Na shule ya sekondari ya Garbatula katika kaunti ya Isiolo ilikuwa nguzo kuu ya elimu katika miaka mapema ya 80 kabla ya kuporomoka. Sasa shule hiyo iko kwenye dhamira ya kurejesha hadhi yake ya shule ya kitaifa baada ya karibu miongo miwili ya kushushwa kwenye bendera hiyo. Na waliokuwa wanafunzi katika shule hiyo wameanza mipango ya kuifufua kwani inaelekea kuporomoka kutokana na ubadhirifu wa ukosefu wa vifaa vya kusomea. Hii ni hata baada ya shule hiyo kutoa watu wa hadhi ya juu nchini katika miaka michache iliyopita. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Miundombinu ya shule ya sekondari ya Garbatula iko katika hali ya kusikitisha huku madarasa yakivuja. Hakuna vitabu kwenye maktaba, mifereji ya maji taka ikiwa haifanyi kazi. Usajili wa wanafunzi umepungua kutoka kiwango cha juu cha zaidi ya wanafunzi 1000 wakati shule ilikuwa ikifanya vyema hadi wanafunzi 250 kwa sasa. Shule hii ambayo ilikuwa pekee ya kitaifa kaskazini mwa Kenya ilipendwa na wengi kutokana na starehe na tafrija, kama vile mwanafunzi wa kwanza mwenye nambari ya kiingilio 001 anavyosimulia.
But the most interesting thing is when we arrive in the evening, we are taken to the dining hall. The food is buffet. There was meat, there was rice, there was milk, there was chapati.
The foundation of our PSS and CSS and wherever we are was built by this school. That's why we're interested in this school, because this school gave us what we needed. We want to give back to this school to give other students an opportunity that we had.
Shule hii iliadhimisha miaka 50 kwa kuzindua kitalu cha miti ya Garbatula kwa jitihada za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, huku mbunge wa eneo hilo Mohamed Tubi akitumia fedha za maendeleo ya eneo bunge NGCDF kuwalipia karo wanafunzi wote kama sehemu ya juhudi za kufufua shule hiyo.
The kind of principals we are getting, na hii shule inaangushwa. Tukipata the best principals, ile transfers kutoka Alliance, shule ikiwa na government anaweza kutoa transfer if they have given the leeway.
We are combating also the effects and impacts of climate change within this area. As you know, it is ASAL. So through the efforts of the students and the Garbatula School alumni.
Washikadau hawa sasa wana matumaini kwamba shule hii itarejea katika kiwango cha kitaifa ili kupokea ufadhili moja kwa moja kutoka kwa serikali kuu. Margaret Kimathi, NTV.